Jina naitwa Jumanne Mtambalike, ni mkurugenzi mtendaji wa Sahara Ventures. Kampuni ya Sahara Ventures ni kampuni tanzu ya kampuni ya Sahara Sparks ambayo ndo inaandaa hili kongamano la vijana wabunifu, lakini vile vile ambao wana interest na masuala ya teknolojia na ujasiriamali. Kwa kipindi cha takriban miaka 7, Sahara Ventures amekuwa akiorganize ili tukio la Sahara Sparks kama platform ambayo inaleta pamoja vijana wenye mawazo ya kibunifu, lakini vile vile na watunga sera kuweza kudiscuss kwa namna gani ubunifu, teknolojia pamoja na ujasiriamali inaweza ikawa ni chachu ya kuchangia maendeleo ya Tanzania kama taifa. Tumekuwa na mijadala mbalimbali na mjadala mwaka huu uko themed au kwa Kiswahili chake kauli mbiu ni Potential Unleashed, namna gani tunaweza tukafungua uwezo wa vijana kupitia teknolojia, ubunifu pamoja na ujasiriamali. Na kutakuwa kuna mijadala mbalimbali ambayo itaanza kuanzia kesho tarehe 18 mpaka tarehe 21. Tutakuwa tunaangalia kwenye nyanja mbalimbali namna gani teknolojia na ubunifu inatumika kwenye elimu, kwenye upande wa nishati, kwenye upande wa afya, tutaangalia kwenye masuala ya ajira, tutaangalia kwenye masuala ya population na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunategemea kufanya mijadala na mazungumzo mengi wiki hii na vile vile kuweza kufungua fursa mbalimbali kwa vijana tukishirikiana na wadau wetu ambao kama nilivyowataja, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa upande wa serikali, kwa upande wa wadau wa maendeleo UNDP Funguo, na kwa upande wa media Clouds Media Group. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Leo tuko hapa kama alivyotambulisha mkurugenzi wa Sahara, ni katika uzinduzi wa Sahara Sparks. Kama Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ambayo tuna jukumu la kuratibu na kuhamasisha masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini, tunatumia jukwaa hili kwanza kuona na kujivunia kwamba ile miundombinu wezeshi inafanya kazi, haya mazingira yapo kwa vijana, wanapata fursa ya kuja kuonekana, kusikika, kubadilishana mawazo, lakini pia hizo fursa za kwenda kubiasharisha biashara zao au mawazo yao. Lakini pia tume tumekuwa tunatumia jukwaa hili kwa ajili ya vijana wetu wanaotokea especially kwenye mashindano yetu ya MAKISATU, yale mashindano ya kitaifa ya teknolojia na ubunifu. Kuanzia tulipoanza 2019, wale washindi wa kwanza tuliwapeleka Sahara Sparks. Kubwa ni kwamba vijana wana mawazo mazuri, wana bunifu zao, lakini zitaingiaje sokoni? Kwa nafasi kama hii, fursa kama hii, kuwa na jukwaa kama hili ni sehemu ya majukwaa ambayo yanasaidia vijana kuwapa nafasi ya kutambua kwamba pamoja na kwamba kuna ubunifu, lakini soko nataka nini? Kwa hiyo hapa vijana wanapata, au wabunifu kwa jumla yake wanapata nafasi ya kukutanishwa, kwanza kujifunza, lakini pia kukutanishwa wakati mwingine na wawekezaji kwenye haya mawazo yao, kwenye hizo bunifu zao. Kwa sababu siku zote serikali inaweka mazingira wezeshi. Serikali sio mlaji wa mwisho, sio mfanya biashara. Ila fedha ziko nyingi sana kwa wawekezaji wapo, lakini wangependa kwamba huwezi kuwekeza kwenye kila wazo. Unaweza wazo zuri lakini umelipackage vibaya. Sasa Sahara Sparks inasaidia kwanza kuwajengea uwezo kwamba utumie lugha ipi ambayo mwekezaji anaitaka. Pia inatupa fursa mawazo na ubunifu ambao tayari umefika hatua nzuri, kuwakutanisha uso kwa uso kusudi kwenda kuwauzia mawazo yao, kusudi mwekezaji aweze kuwekeza kwenye ile wazo lako ulilonalo. Kwa hiyo tunajivunia kama serikali tunapoweka mazingira wezeshi kama hayo, tunapoweka fedha zile za kuanzia aidha sisi wenyewe au kupitia wahisani wetu, wadau wetu wa maendeleo, kushirikiana na Funguo hapa, lakini baadaye kuna majukwaa kama haya. Kwa hiyo tunajivunia kuwa mshirika wa Sahara Sparks kwa sababu nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba hizo bunifu, mawazo mazuri, vijana wanapata fursa ya kuyapeleka mbele na yafike sokoni. Pia wawekezaji wapate nafasi ya kukutana na hizo bunifu, waweze kuwekeza fedha zao, lakini pia waweze kupata matokeo ya hizo uwekezaji wao. Kwa ndio maana kwamba tunaendelea kuwa washirika wa hili jukwaa kwa sababu tunaona umuhimu wake kwa nchi kwa ujumla wake. Kwa nashukuru sana kuwepo hapa leo, na kuanzia kesho kama alivyosema mkurugenzi tukutane kusudi tuweze kuyajenga. Nashukuru sana na kazi iendelee.
Asante sana, na labda kuongezea kwa kile ambacho wameshazungumza wenzangu. Mi naitwa Joseph Manirakiza, ni manager mradi wa Funguo Innovation Program ambao ni mradi wa ubunifu ulioko chini ya UNDP. Nadhani wengi mnafahamu kwa UNDP ni mpango wa Umoja wa Mataifa ambao unashughulika na maendeleo, na tunafurahi kushirikiana na Sahara Sparks kwa mara nyingine tena. Tulianza mwaka jana kama program na tunaendelea kusupport kitu kama hichi kwa sababu katika kazi ambazo Funguo program inafanya ni moja ni kuwezesha wabunifu na wajasiriamali kuweza kupata mtaji wa kuendeleza biashara zao, lakini la pili ni kwa ajili kushirikiana na wale ambao wako mstari wa mbele kukuza vipaji na vya wajasiriamali waweze kukua zaidi, na la mwisho ambalo ndo forum kama hii ndo mojawapo ni tunayoita ni enabling environment, ambao ni mazingira wezeshi. Sisi tuna define mazingira wezeshi kwa upana zaidi kwamba sio tu kuangalia policies, sheria, tunaangalia zaidi hata katika utendaji kazi wa wadau mbalimbali kuanzia serikalini, private sector, development partners, na tuna support majukwaa kama haya ambayo yanafanya wadau wote wa ubunifu na teknolojia waweze kukutana, kujadiliana na pengine kuja na changamoto na opportunity kwa ajili ya kwenda kuendelea mbele. So tunaamini kwamba wale ambao wako katika nyanja za teknolojia kuna vitu vingi vinafanyika huko, lakini bila kuwa na majukwaa ya kukutana sio rahisi kujua kinachoendelea, sio rahisi serikali kujua kwamba wabunifu wanakuwa na changamoto kama hizi, na vile vile hata watunga sera nao wanajifunza kutoka kwa wabunifu, kwa sababu kuna vitu vingine unakuta policy iliyopo pengine ni ya zamani sana, haiendani na mazingira ya sasa hivi. So hawatakuja kujua bila kuwa na majukwaa kama haya. Ndio maana tuna support majukwaa kama kwa ajili ya kukutanisha watu na vile vile hata wale ambao wanakuja na intervention za development kama wadau wa maendeleo, inabidi wajifunze kutokana na kilichopo kwa ground kama wanavyosema vijana. Kwa hiyo ndio interest yetu sisi. Kwa kama Funguo ni mradi ambao sasa hivi uko katika mwaka wa pili, kwa hiyo imeanza tu. Unafadhiliwa na Umoja wa Wilaya kupitia UNDP na tunashirikiana na watu mbalimbali kuutekeleza, COSTECH ikiwa mojawapo, UNCDF ambao ni washirika wetu kutoka Umoja wa Mataifa na wengine wengi tu. Hivi karibuni tutakuja kutangaza cohort ya kwanza ya wale ambao watanufaika na ufadhili wa kifedha kwa ajili ya kuendelea kukuza biashara zao. Kwa hiyo stay tuned, tutawaita hivi karibuni kwa ajili ya kujua kinachoendelea. Kwa asanteni sana, tukutane kuanzia kesho mpaka Ijumaa. Na kwa wale startups, najua kuna local marketplace ambayo ni platform nyingine ya Sahara Sparks ambayo inawapa nafasi ya kuweza kuuza biashara zao ili waonekane kitaifa na kimataifa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya kitu bila watu kikijua, hawatakuja, hawataweza kununua na wala hawataweza kuinvest kwako. Kwa hiyo tuwe tunatumia majukwaa kama haya ipasavyo ili tuweze kuonekana na kujulikana zaidi. Asante sana.
Habari za saizi,
Nzuri nzuri.
nashukuru sana kupata hii nafasi ya kuongeza kitu kwenye hili jambo jema na kubwa kwa hii generation ya vijana ambao wana mambo mengi, wana mautundu mengi, wana ubunifu mwingi, lakini moja kati ya changamoto kubwa ni kupata sehemu sahihi ambayo wanaweza wakakutana wataalamu wakawaelekeza njia sahihi na kuboresha mawazo yao. Mimi naamini vijana wengi wana mawazo na wanapenda kutoboa kama ambavyo mara nyingi tunazungumza kwa lugha yetu. Naitwa Shaffih Dauda kama ulivyonitambulisha hapo awali. Natokea Clouds Media Group, na sisi kama chombo cha habari tumejikita zaidi ya kuhabarisha. Tumekuwa tukishiriki kwenye matukio mengi, kusupport initiative mbalimbali za serikali, wadau mbalimbali, na hivi tunavyoongea kuna jukwaa linalozunguka katika msimu wetu wa Fiesta, jukwaa la Lianzishe. Hivi leo watu wa Mtwara huko wako vijana ambao wanajaribu kuonyesha talent na ubunifu waliokuwa nao katika muktadha huo, na kwa kushirikiana na watu wa COSTECH pamoja na Sahara Sparks, Jumanne Mtambalike umekuwa role model wa vijana wengi ambao wana mawazo lakini hawajajua namna ya kuya structure na kuyatengenezea mfumo ambao unaenda kuwasaidia lile wazo liweze kutokea.
Walio wengi wanakuwa na mawazo wamekaa nayo. Kwa hiyo through this kind of platforms ni sehemu sahihi, na sisi kama chombo cha habari tuna support jitihada mbalimbali za wadau mbalimbali. Tukasema katika hili kwa sababu linawalenga vijana na sisi kituo chetu kimejikita zaidi kuwahudumia vijana, tukaona ni mara sahihi pa kuongeza wigo, kwa sababu kuna sio vijana wote walioko hapa Dar es Salaam ndo walengwa pekee, walioko nje ya nchi, walioko maeneo tofauti tofauti nje ya nchi, kwa kupitia kwenye vyombo vyetu vya habari wataweza kujua nini kinaendelea hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukasema tuwe sambamba ili kuhakikisha lengo linafikiwa kwa 100%. Kwa hiyo sisi kama Clouds Media Group we are in, tutasupport kwa 100%, lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba wanahabari wenzetu, hawa ni wanafamilia wenzetu, wasiishie leo tu kufanya coverage ya uzinduzi wa hii program. Tuendelee kuwa nao kwa sababu kutakuwa na sessions mbalimbali zitakuwa zinaendelea kwa juma zima. Sio mbaya tukimaliza press conference wapate ile itinerary program yote ili tuwakaribishe, tuendelee kuwa nao mpaka mwisho kupitia kwenye vyombo vyetu vyote vya habari tuweze kuwajulisha vijana walioko huko nje wana mawazo mengi na wajue ni njia ipi sahihi ya kupita na fursa zilizokuwepo. Baada ya machache nikushukuru.
Asante sana jamani, tunawashukuru sana. Na dada hapa hajajitambulisha, lakini ndio Kiswahili sahihi, ndio mratibu wa event ya Sahara Sparks. Labda dada Rose ujitambulishe tu.
Kwa majina naitwa Rose Urasa. Mimi ndo mratibu wa Sahara Sparks mwaka huu ambayo kauli mbiu ndo Potential Unleashed. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye wiki nzima hii ya event, muwe sehemu ya shughuli yetu. Karibu.
Sawa, asanteni sana, tunawashukuru.